Naanza na kusema kwamba kwa majina ni Luko Lomelok Ole Nang'ida mwenyewe, MCA mtarajiwa wa Mungumoina Ward 2027. Na hii siasa sisi ndio tunajua kuchambua hii siasa vizuri. Hii mambo ya hawa watu wa PhD, sisi tunajua kwamba hii mzee ya koti hii, huyu former DO anashinda hapa kutusumbua na hakuna hata kitu yenye amesoma. Sisi tunamjua vizuri sana tangu zamani. Na Kenya, Wakenya lazima tuwaambie ukweli. Vile mambo inaenda saa hii, Wakenya lazima wajue ukweli mahali iko. Kulikuwa na watu wachache wenye wamekaa chini wakisema kwamba ati hawa ndio wanajua vile wanaweza tengeneza serikali, vile wanaweza kaa katika hii nchi yetu ya Kenya, ati na hao wengine, ati hawa sasa ndio watakuwa wakisha wakituongoza, ati watutengenezee kila mwaka, kila siku vile hii serikali wataiunda peke yao. Sisi tulisema tukawaambia, chukueni Raila Amolo Odinga kama president. Mkasema no, sisi tutachukua William Ruto kama president. Sasa saa hii ngengenge imetoka wapi? Mnaanza kutulilia ati sisi tuwatolee mtu yenu. Sisi kama wale wapinzani wenye bado tuko na machungu ya Raila Amolo Odinga wetu, sisi tuta make sure nyinyi mumekaa na huyo mtu yenu. Sisi tumezoea kuteseka, mateso tumepitia yote, hakuna mateso sisi hatujui. Nyinyi mumekaa starehe, mumeanza kukaa kukuumia ati mnalia miaka 2, sasa mnakuja kutuambia ati sisi tuwasaidie kuwatolea mti yenu. Nyinyi lazima tuwalazimishe mti yenu. Zamani kulikuwa na wafugaji. Sisi kama wafugaji tulikuwa ng'ombe ikisaa inasanga mtoto alafu inaanza kuchukia, lakini nyinyi mulileta huyu mtu na mkamuingiza pale ndani, na wakati mumemuingiza huko ndani mumeanza kulia ati sisi tumchukie. Sisi tutahakikisha tumefanya kila juhudi ili nyinyi muendelee kupenda mti yenu, mkae na huyu mti yenu wa PhD. Na mlisema kwamba si maombi, si uchawi, ni maombi. Sasa hii maombi yenu, juzi niliona kwamba watu mliacha mabilioni ya pesa, mnaletewa mabilioni ya pesa kanisani, alafu mnakataa ati mnarudisha. Mumeita huyu president majina makubwa, mumesema ati Ole Kasongo, ati mumeita yeye Zakayo. Sasa nyinyi mlikuwa mnataka wa aina gani? Na nyinyi wenyewe ndio mlijichagulia pamoja na manifesto yake. Sasa wacha aingie kwa hiyo payslip ya Wakenya, asame hapo ndani, awafinye, ndio mfungue akili. Mimi naombea Raila Amolo Odinga kwa sababu ameelekea anaenda kutafuta kiti ya AU. Mimi namwombea ashinde, lakini wale wako pale kwa mlima wataki Raila Amolo Odinga. Na ukiuliza mtu kutoka kwa mlima akwamba Raila amewahi kufanyia nini, hakuna kitu atakuambia, hakuna hata reason hata moja. Mnamchukia bure. Mungu ninamuomba ampatie Raila Amolo Odinga kiti ya AU. Alafu sasa ndio tukuje tupige siasa ya nyumbani. Siasa ya hapa nyumbani sio ati oh sijui masomo. Hata sisi tunaweza chukua Oscar Sudi tukamfanye president wa nchi. Mnasema ati yeye hajasoma. Hajasoma saa ngapi? Na mnatutishia ma PhD. Kwani nani hajasoma? Kwani kuna mtu mjinga hii Kenya? Sisi sote tumesoma. Na hiyo PhD hakuna PhD fake. Niliona jana mkisema ati huyu jamaa ako na PhD ya kutibu sijui veterinary. PhD ni PhD. Ukiwa na sijui whatever na nikuwe na whatever, sote siko the same. Na mimi naambia Wakenya akwamba saa hizi sio wakati wa kuyumbayumba na kulumbalumba, ni wakati sisi tujue ya kwamba ni wapi tulimess, ni wapi sisi tulimess, ni wapi tulifanya makosa, na mtu aambiwe makosa kulingana na kosa lake.
Watu wako hapa wamekaa pale wanasema ati oh, Raila Amolo Odinga hatakuwa kitu katika hii Kenya. Wewe ukizaa mtoto lazima umake sure huyo mtoto ametimiza ndoto yake katika hii dunia. Sasa Raila Amolo Odinga akijaribu kusema ho, munisaidie, munifanyie hivi, munipe, mnasema ule mzee, mnasema Kerimo, mnasema sijui nini. Sasa saa hizi mnaanza kusema ati Raila tuongerere, Raila atuongerere, atuongerere kitu gani? Wacha Raila apumzike, kwa sababu Raila Amolo Odinga yeye ndiye alileta hii Kenya mpaka mahali alifikishia, akaachia Kibaki. Kibaki alifanya kazi, Kibaki alinyorosha, akapewa wazazi free education. Sasa mzazi alikuwa anaenda anatafuta chakula na shule, mtoto anaenda free of charge. Mahospitali ilikuwa sawa. Tukakuja kwa huyu mlevi anayeitwa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta akaweka watapeli na wezi ndani ya serikali yake, aliharibu kila kitu, hakuna kitu ilienda mrama. Akafukuza deputy president wake, na sasa wakati alitoka, alitoka na pesa yote. Nyinyi mlikuwa mnataka William Ruto atoe wapi pesa ya kurun government? Na Ruto ni kama baba wa family, ambapo akiwa pale kila mtu anamtazama. Sasa the only option William Ruto angekuwa ni kufinya Wakenya. Na nyinyi Wakenya, mimi nawaambia hivi, safari hii sio safari ya kupiga na kutishia serikali ya Kenya. Wewe unaenda pale unapatiwa madawa, ati unaanza kutishia serikali ya Kenya. Serikali ya Kenya unaona ni ya kutishiwa? Sisi tunasema hivi, tukijaribu kukuona pale ukiwa unatishia serikali ya Kenya, ati oh, ati nginginging, ati tawe, ati nini, tutapangana na wewe vilivyo. Lazima tunyoroshane, kwa sababu sisi hatutaki William Ruto atoke kwa hiyo State House. Lazima William Ruto aingie pale anyoroshe mambo yenye bado iko pale, kwa sababu kuna mambo mingi yenye bado haijaenda vizuri. Ruto hajanyorosha watu vizuri, Ruto hajatengeneza mambo vizuri, na nyinyi mmeanza kumpigia kelele, oh sijui nini, oh sijui nini. Sasa mimi nataka niambie Rigathi Gachagua, wewe Rigathi Gachagua ulikuwa ndani ya serikali ya William Ruto na ukawa wewe ndio ulikuwa mwizi mkubwa. Sasa wakati uligunduliwa ndio mambo iliharibikia wewe, na sasa saa hizi ulienda nyumbani, si uende utafute kuku ufuge, si utafute ng'ombe uende ukafuge, ama ukafuatefuate huyu bibi yako huyu mpasta ukamshikia Biblia. Unakuja ukienda kupeleka porojo na mambo ambaye hakuna, vitu ambaye hakuna, unaenda kudanganya Wakenya ati oh, sijui William Ruto amefanya, sijui William Ruto amefanya. William Ruto serikali yake bado iko imara. Nasikia wanasema kwamba ati William Ruto ataenda kuimpeachiwa ati kwa sababu wametoa Kimani Ichung'wah alafu wameweka huyu Waria. Mimi.